Huwa fardhu fi akthari alibadati mutlaqa, fahal huwa fil udhumi fardhu fi kulli hali? Tunajua kwamba kutungamanisha, yaani kupangilia, ni wajib na ni nguzo na ni fardhu katika ibada nyingi kwa itlaki. Je, huo mpangilio vile vile ni fardhu katika kutawadha kwa hali yoyote?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. La, inna mahalla wujubi tartib in lam yakun hunaka hadathun akbar, wa illa saqata tartib lindiraji al-asghar fi al-akbar, hatta law ightasala al-junub illa a'dhaa wudu'ihi lam yajib alayhi at-tartibu fiha, walau ightasala al-junubu illa rijlaihi mathala thumma ahdatha hadathan asghar thumma tawadda falahu taqdimu ghasli rijlain wa ta'khiruhu wa tawsituhu, falau ghasalahuma anil janaba thumma tawadda lam yajib ghasluhuma fil wudhui. Hapana, sio wajibu kwa hali zote, bali hakika mahala pa kupasa mpangilio katika kutawadha ni endapo mwenye kutawadha hana hadathi kubwa, na endapo akiwa na hadathi kubwa, basi kupangilia kutapomoka kwa sababu ya kuingia hadathi kubwa, kwa sababu ya kuingia hadathi ndogo katika hadathi kubwa, mpaka hata leo mwenye janaba akaoga viungo vyote ila viungo vya udhu tu, basi hakupasi kwake yeye kupangilia katika hilo. Na pia mfano lau akaoga mwenye janaba akabakisha miguu tu, kisha akahuduthu hadathi ndogo, kisha akataka kutawadha, basi hakupasi, basi kunamjuzukia kutokutanguliza miguu, akaweka katikati au akaweka mwishoni. Na lau akaiosha kwa ajili ya janaba, kisha akataka kutawadha, hakupasi kuiosha tena kwa ajili ya udhu. Wallahu a'lam, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tushuke inshallah, kama ni masala ya kutunza basi atakuwa kule kwenye meza nyingine insha Allah. Kama walivyoeleza, jambo liko wazi kwamba udhu si la ukiwa kupangilia udhu kwamba uanze uso kisha nini, sio kwamba ni wajibu kwa hali zote. Ukiwa na hadathi kubwa, basi hadathi ndogo ingia humo humo, kama anavyosema Alimamu Nawawi katika Tuhfa, katika Minhaju Talibin. Insha Allah baada ya hao aje Naima Khalfani, aje Naima Khalfani kwa ajili ya kutuendelezea masala ya sala inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulqiya ilaina su'alun taqulu as-sa'ila: ma hukmu salati al-mar'ati allati tusalli labisatan al-bantula? Al-jawab: as-salatu sahihun ma'al karahati lil-mar'ati, kama qala sahibu al-hadiyatu al-marudiyya bisharhi wa adillati al-muqaddimati al-hadramiyya. Ash-shartu fi satri al-awrati lis-salah alla yudhhira al-lawn, falau dhahara al-hajmu ma'a satri al-lawn kama law labisa al-musalli as-sarawila sahhat as-salat ma'a al-karahati lil-mar'ati wa khilafi al-awla lirrajul. Wa fi kitab al-fiqh ala al-madhahib al-arba'a qala sahibuhum: wala yadhurru iltisaquhu bil-awra bihaythu yuhaddidu jirmaha. Intaha, wallahu a'lam. Limetupa swali kwetu sisi, anasema muulizaji, ni ipi hukumu ya swala ya mwanamke anayeswali ile hali amevaa suruali? Jawabu lake ni kwamba swala ni yenye kuswihi pamoja na umakruhu kwa mwanamke, kama alivyosema Kitabu